فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, baada ya utangulizi huu, kuna audio ambayo imetufikia ya mmoja katika vijana ambao ni katika ashabul fitan, ni katika vijana wa Masjid al-Faruq, akiitwa Abu Muhammad Hasnuu hadana Allahu wa iyyah. Audio hii ya kijana huyu Hasnuu hadana Allahu wa iyyah alikuwa akielezea kuhusiana na tuhuma ambazo ametuhumiwa kuwa anaunga mkono mkataba wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Ilah al-Imam aliyofanya pamoja na Mashia. Kadhalika pia ametuhumiwa kuwa anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'a. Sasa katika kujitoa kwake kwenye tuhuma hizo kwa kusema kwamba yeye hahusiani na hiyo tuhuma na kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo yeye aliwahi kuzungumza au kuandika kuwa anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam au kuwa anaunga mkono wathika wake, na akalalamika kuwa huyo kijana ambaye aliandika hiyo makala na kumtaja yeye kuwa ni katika watu ambao wanaunga mkono wathika wa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad al-Imam, kuwa amemzulia uongo, na huyo kijana ni kijana, yani kijana huyo ambaye ameandika hiyo makala. Sasa katika maneno yake haya ndugu yetu Hasnuu hadana Allah wa iyah, kuna nuqat ambazo hapana budi lazima tuzijadili. Kabla ya kuanza kujadili maneno yake nassan, tuanze kujadili hizi au hii nukta ya kwanza ambayo amejaribu kujitoa katika hiyo tuhma, lakini hapo hapo amemtuhumu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa ana bid'a na ni mtu wa bid'a. Sasa kwanza ningependa kwa ndugu yetu Hasnuu Abu Muhammad hadana Allah wa iyah, yeye na hao wenzake ambao wanaosema kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana bid'a, kwamba Sheikh Muhammad al-Imam ana bid'a, tungependa atubainishie sisi lakini pamoja na Waislamu kwamba ni bid'a gani hizo ambazo yuko nazo Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, ambazo bid'a hizo wanazijua wao tu, hawakuzijua maulama.
Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam wanawazuoni wamempa udhuru katika jambo zima la wathiqa, wathiqatu taayush ambayo amewaqi Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam pamoja na al-Hawtha. Ahlul ilm wamempa udhuru kutokana na wad'u wa hal ilivyo katika nchi ya Yaman, hasa katika upande wa Yaman kule kaskazini, kwa maana upande wa shamali al-Yaman. Na tumekuwa mara nyingi tukiwatajia jambo hili na hatutoacha kuwatajia kwa sababu ni katika kubainisha haki kwamba ahlul ilm alkibar wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akiwemo Sheikh al-Allama Saleh ibn Fawzan al-Fawzan, na tumewahi kuyataja maneno yake si mara moja wala si mara mbili katika rududi zetu ambazo tukifanya na hawa ashabu alfitan min as-saafiqa wa ghairihim. Sasa leo insha Allah tutaendelea kuwabainishia tena kwamba maulama wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akiwemo Sheikh al-Allama Saleh ibn Fawzan al-Fawzan, kama alivyoandika moja katika ikhwa Abu Abdurrahman Ahmad, kama alivyoandika mmoja katika ikhwa Abu Abdurrahman Ahmad Ash-Shuaibi hafidhahu Allah Ta'ala, akaandika kusema: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ikhwani, اجتمعت بالشيخ عثمان السالمي في يوم الاثنين الموافق 27 الشهر الرابع بعام 1436 من الهجرة. Anasema tulikusanyika pamoja na Sheikh Uthman As-Salimi hafidhahullah katika siku ya Jumatatu yenye kuwafikiana na tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 1436 Hijria. وقال أنه اجتمع بفضيلة الشيخ صالح الفوزان بمكتبه في الإفتاء. Na akasema yani Sheikh Uthman As-Salimi kwamba alikutana pamoja na fadilatu Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah katika ofisi yake ya kutoa fatwa. Wasalahu Sheikh Uthman As-Salimi, akamuuliza Sheikh Al-Fawzan عن الوثيقة, akamuuliza kuhusiana na wathiqa المبرمة بين الحوثة والشيخ محمد ابن عبد الله الإمام, mkataba ambao ulifungwa baina ya Mahuthi na Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. وبين الشيخ عثمان يعني عثمان السالمي أن الوثيقة فيها أن الحوث إخواننا أو إخواننا. نعم. Na الشيخ عثمان السالمي akabainisha katika swala lake hilo alipokuwa akimuuliza Sheikh Al-Fauzani kwamba wathiqa ule ndani yake kuna maneno yanayosema kwamba mahuthi ni ndugu zetu, wa baadhi bunudi littifaq, na akambainishia baadhi ya vipengele vya mawafikiano waliowafikiana baina ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na Mahuthi. Ajaba bima annaha qad waqa'at intaha al-amr, akajibu Sheikh al-Fauzan kwamba kwa vile jambo hilo tayari limeshatokea basi jambo ndio limekwisha. Thumma sa'alahu al-Sheikh Jamil al-Hamili, kisha akamuuliza al-Sheikh Jamil al-Hamili ambaye alikuwepo, wakana fi nafsi al-majlis, na alikuwa katika kikao hicho hicho. Sheikh Jamil al-Hamili hafidhahu Allah akamuuliza Sheikh al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala Akamwambia hivi, lakin alwathiqata alaiha dhajja baina tulab alilmi hatta annahum ja'alu الشيخ محمد الإمام من الإخوان وضالا مضل. Anasema lakini jambo la wathiqa juu yake kumekuwa na fujo baina ya wanafunzi mpaka wakafikia baadhi yao wakamjalia Sheikh Muhammad al-Imam kuwa ni katika ikhwani, kama katika ikhwani muslimin, na wakamjalia kuwa ni dhalan mudhil, kwamba ni mpotevu mwenye kupoteza watu. Qala Sheikh al-Fawzan, akasema Sheikh al-Fawzan kumjibu Sheikh Jamil al-Hamili, akamwambia la alaikum minhum, achaneni nao, au wenye kusema hivyo achaneni nao. Waqbilu ala talab al-ilm al-shar'i, naendeleeni kutafuta ilmu ya kisheria. Wattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah kwa kiasi mwezacho. Hatta yaj'al Allahu lakum farjan wa makhraja, mpaka Allah atakapoleta faraja na matukio au na mahali pa kutokea kutokana na jambo hilo. Bali waqala Sheikh Saleh Al-Fawzan anna Sheikh Muhammad al-Imam huwa a'raf bihalihi, akasema Sheikh Al-Fawzan kwamba Sheikh Muhammad al-Imam yeye anajua zaidi hali yake, akiwa anakusudia bihal albilad, kwamba anajua hali ya mji namna ilivyo na mazingira yalivyo. Akasema wakana ijtima'uhum bihi, na ilikuwa kukutana kwao na Sheikh Al-Fawzan ilikuwa kukutana kwao yaum al-khamis الثالث والعشرين, ni siku ya Alhamisi ya mwezi 23 Rabiu Thani bi'ami 1436 min alhijra, mwaka 1436 Hijria. Kwa hiyo katika mwanachuoni kwanza ambaye tumemtaja ambaye amempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Sheikh al-Allama Saleh ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa abqahu hisnan hasinan lis-sunnati wa ahliha. Wa pili ni Sheikh al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala fima naqalahu anhu Walid Shauman, katika yale ambayo ameyanukuu ndugu Walid Shauman hafidhahullah, naye alikwenda katika mji wa Madina, akasema haya: اليوم كان بيني وبين أحد طلاب العلم في المدينة, anasema leo nilikuwa baina yangu mimi na ndugu katika au baina ya mmoja katika wanafunzi katika mji wa Madina, wa huwa min almuqarribina lisheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, na huyu ni katika mmoja wenye kukurubishwa na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, katika wanafunzi wa karibu ambaye anaikuwa mbele na Sheikh Muhammad na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah. Fasaltuhu an mawqif al-Sheikh min mashayikh fasaltuhu an mawqif al-Sheikh min mashayikh al-Yaman, nikamuuliza yule kijana ambaye au huyu mwanafunzi ambaye yupo karibu na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kuhusiana na msimamo wa Sheikh Abdul Muhsin kuhusiana na masheikh wa Yaman. Na katika wakati huo ilikuwa ndio kadhia ya wathiqa wa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam imepamba moto. Faqala, akasema huyo mwanafunzi, talaba minni al-Sheikh al-wathiqa, alinitaka mimi Sheikh nimpatie wathiqa allati waqa'aha al-Sheikh Muhammad al-Imam ma'a al-Houthi, ambao ameutia saini Sheikh Muhammad al-Imam pamoja na Mahuthi. Faataituhu biha, mimi nikampatia huwathiqa. Faqala al-Sheikh al-Abbad, al-Sheikh al-Abbad akasema, al-hadiru ya'lamu ma la ya'lamuhu al-ghaib, aliyekuwa yupo kwenye sehemu ndio anajua yale ambayo hayajui aliyekuwa hayupo.
Yale ambayo la ya'lamuhu al-ghaib, yule aliyekuwa hayupo hayajui. Fasalahu ahadu talaba, mmoja katika wanafunzi akauliza kumuuliza Sheikh Abdul Muhsin, hal natlubu al-ilma inda, je, tuchukue elimu kwake? Faajaba binaam, akamjibu ndiyo. Na anasema Walid Shauman, ilikuwa kikao hicho السابع والعشرون Jumada al-Akhirah, ilikuwa ni kikao hicho tarehe 27 ya mwezi wa Jumada al-Akhirah bi'ami 1436, mwaka 1436 Hijria. Kwa huyu ni mwanachuoni wa pili katika wanachuoni ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kadhalika pia al-Allama Wasiyullah Abbas ambaye ni muhaddithu Makkah, wa kalamuhu mawjud fi YouTube. Ukienda katika YouTube maneno yake Sheikh al-Allama Wasiyullah Abbas yapo katika YouTube. Kadhalika al-Allama Saleh ibn Saadi as-Suhaimi hafidhahullah, na vile vile maneno yake yapo katika YouTube. Na Sheikh al-Usuli Suleiman ibn Salim Allah al-Ruhaili hafidhahullah, والشيخ محمد بازمول، والشيخ أحمد بازمول، والشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله، amempa udhuru kabla ya kufa kwake. Kadhalika pia Sheikh al-Allama Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahimahullah, wa jamii ulamai wa mashaikh ahli sunna fi al-Yaman illa shirdhimatun qalilun min sa'afiqat Adan, isipokuwa kikundi cha watu wachache, illa shirdhimatin au illa shirdhimatun qalilun min sa'afiqat Adan, isipokuwa kikundi cha watu wachache katika nchi ya Yaman, katika masaafika wa Adan. Hawa ndio ambao wameleta fitna na balbala baina ya ulama ahli sunna fil Yaman, wakiwemo kina Ali al-Hudhaifi, kina Abbas al-Jawna, kina Munir al-Saadi, kina Salah Mtushi, kina Ahmad Badi Khan. Ni kikundi cha tulabu al-ilm ambao wengine hata hawako katika daraja ya kuwa mashaikh, ndio ambao wameleta dhajja kabira katika nchi ya Yaman. Lakini wanazuoni ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam wapo wengi ambao ni katika ulama wa ahli sunna wal jamaa, hao ambao tumewataja na wako ambao hatuwezi kuwataja, hatuwezi kufanya kuwataja kwa kufanya hasar. Sasa labda watuambie wakina Hasnuu na wenzi wao kwamba hawa tuliowatajia si katika ulama wa ahli sunna wal jamaa, kama wasipochekwa mpaka na punda, kama wanavyosema Waarabu, yadhahaku minhum alhimar, yani wamechekwa mpaka na punda. Sasa watuambie kwamba hao waliompa udhuru si katika maulama wa ahli sunna wal jamaa, kama wasipochekwa mpaka na punda. Lakini hawa vijana wakina Hasnuu, kina Abu Umairi, kina Abu Muhammad Salim, hawa ni katika vijana wa ovyo, katika vijana wa kisaafika, katika vijana wa kisaafika wa ovyo kabisa katika visiwa vya Zanzibar ni hawa jamaa, akiwemo na huyu Hasnuu. Ni mtu ambaye hajielewi, la yadri ma yaqul kasakrani au almajnun, hajui hata nini anachokisema. Amekuwa kama vile mtu mwenda wazimu au mtu ambaye amekunywa tembo. Yale maneno anayozungumza hayajui kabisa nini anazungumza. Allahu musta'an. Katika nukta ya pili ambayo ameizungumza Hasnuu baada ya kuwa analalamika kuwa amezuliwa uongo na huyo kijana ambaye ameandika hiyo makala na akamtuhumu kwamba yeye anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad al-Imam pamoja na mkataba wake, akasema maneno haya: siungi mkono mtu yeyote aliyekosea na aliyekuwa mbali na haki. Kwa maana anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam Kwamba amekosea na hayupo katika haki kwa mujibu wa maneno yake. Akasema kwa hiyo kuhusiana na mkataba wa Sheikh Muhammad al-Imam kuhusiana na wathika ambao alikuwa amefungamana nao na Mashia, hili jambo wanawachuoni wamelieleza ni mkataba ambao una makosa. Naam. Katika nukta hii Hasnuu akiwa anajitetea kwa kusema kwamba mkataba ule ambao Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ameuwaqi ambao amefunga pamoja na Mahuthi kwamba una makosa una makosa mengi na wanachuoni wameeleza makosa hayo au wameyabainisha makosa hayo. Hapa tunataka tumwambie ndugu yetu Hasnuu hadana Allah wa iyah kwamba ni kweli mkataba ule una makosa mengi sana. Hata hao wanawachuoni ambao walimpa udhuru, wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wamempa udhuru baada ya kuyaona hayo makosa, kwa sababu mtu hapewi udhuru katika jambo ambalo sio makosa. Ukiona kwamba mtu amepewa udhuru, basi fahamu amepewa udhuru katika jambo ambalo ni makosa, ndani yake lina makosa. Kwa hiyo wanawachuoni baada ya kuangalia wadhu na hali ya Yaman na mazingira ambayo yuko nayo Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wakampa udhuru kwa mkataba ule ambao amefunga baina yake na Mashia, kwa sababu ule mkataba ndani yake una makosa, ule mkataba ndani yake una makosa. Na lau ungelikuwa sio udhuru, basi wangelimhukumu kwa yale ambayo yamo ndani ya ule mkataba, wangelimhukumu kwa yale ambayo yamo ndani ya ule mkataba. Lakini hili tulishawaambia zaidi ya mara moja, tulishawaambia zaidi ya mara moja kuwa hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyesema kuwa wathika ule hauna makosa, bali hata Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam mwenyewe amekiri kuwa ule wathika una makosa, mpaka alifikia kusema akasema, nahnu na'lam anna fil wathiqati sharran walakin dafa'na biha sharran a'zam. Akasema kwamba sisi tunajua, Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, akasema sisi tunajua kwamba katika wathiqa kuna shari, lakini tumezuia kupitia huo wathiqa shari iliyokuwa kubwa. Sasa kusema wathiqa una makosa, kusema wathiqa una makosa mengi, huku ni kutaka kulikuza jambo, ewe Hasnuu, huku ni kutaka kulikuza jambo, kwa sababu hakuna yule ambaye asiyejua kwamba wathiqa huo una makosa. Lakini pia hiyo sio nukta ya mzozo baina yetu sisi na nyinyi masaafika. Hiyo sio nukta ya mzozo katika kadhia hii. Nukta ya mzozo katika kadhia hii, je, Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana udhuru katika huo wathika au hana udhuru? Sasa msianze kuyazungusha mambo mkataka kuwazongazonga na kuwachanganya changanya Waislamu. Njooni katika nukta ya mzozo. Na nukta hii mimi nawapa challenge yoyote alikuwa yuko tayari katika nchi ya Tanzania au Kenya, yoyote alikuwa tayari anayetaka tufanye munakasha wa wazi kuhusu kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, je, anao udhuru au hana udhuru katika kutia saini kwenye ule wathika? Mimi niko tayari muda wowote, mahala popote, wakati wowote niko tayari. Sasa alikuwa tayari na ajitokeze aseme mimi niko tayari. Mimi naambia niko tayari wakati wowote, pahala popote, muda wowote, uwe wawazi uwe wasiri, vyovyote vile atakavyokuwa mtu anataka.
Nukta ya tatu katika kujitetea kwake Bwana Hasnuu
Kwa sababu jambo hili tunasema kwa kujiamini, kwa sababu tumesimamia katika yale ambayo wamesimamia ahlul ilm.
akasema kisha kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana bid'a zake. Vipi mtu wa sunna unasema kwamba mtu anamuunga mkono mtu ambaye tayari kuna bid'a, anamuunga mkono katika bid'a hizo? Hili ni jambo ambalo haliko sawa wala haliingia akilini. Yani Hasnuu anamaanisha kwamba yeye ni mtu wa sunna. Vipi uanze kumtuhumu yeye Hasnuu hadana Allah wa iya kuwa anamuunga mkono Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, hali ya kuwa Sheikh Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a? Sasa vipi mtu wa sunna amuunge mkono mtu wa bid'a? Jambo hilo haliingia akilini. Kwa hiyo hapa Hasnuu hadana Allah wa iya anadai kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni mtu wa bid'a, anadai kuwa ni mtu wa bid'a, kwa maana yeye anambid'isha Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Lakini pia kuna uongo mwingine ambao ameutaja Hasnuu katika audio yake ile, akasema kwamba kwa kinywa kiwazi, akasema Hasnuu kwa kinywa kiwazi, nasema mimi siungi mkono mkataba ambao ameuandika Sheikh Muhammad al-Imam ambao unafungamana na Mashia, ambao aliokuwa ameuandika wala bid'a zake ambazo alizokuwa yuko nazo zilizobainika katika bid'a zake, sisi hatuungi mkono. Na akasema mimi siungi mkono bid'a zake. Kwa nukta nyingine ya tatu kwamba kwanza amemtuhumu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa ni mtu wa bid'a na ni mtu ambaye yuko na bid'a. Lakini pia jambo jingine Hasnuu kwamba amedai kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahullah ndiye aliandika wathika ule, na huu ni uongo, na anatakiwa Hasnuu ataraja katika hili. Kama yeye kweli ni mtu ambaye anapenda haki, basi anatakiwa ataraja katika hili. Na hapa nataka nianukuu maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahullah ta'ala kuhusiana na wathiqa. Je, kweli aliuandika yeye Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kama anavyodai Hasnuu? Qala Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hawla al-wathiqa. Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alizungumza katika mwaka 1435 mara tu baada ya kutia saini katika ule wathiqa, akasema binisbati lirafidha ba'da suqut Dammaj kunna na'lam anna almarhalata athaniya ma'bar. Kwa upande wa marafidha baada ya kuanguka kwa Dammaj, na sote tunafahamu kwamba Rafidha walipiga vita Dammaj, na mpaka ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa walikwenda, pamoja na tofauti zilizokuwepo baina ya Sheikh Yahya al-Hajuri na ulama ahli sunna fil Yaman, kadhalika na baadhi ya ulama wa mamlaka, mpaka kufika kumtoa katika daira ahli sunna wal jamaa kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya Sheikh Yahya al-Hajuri. Lakini ahli sunna wal jamaa walikwenda kuungana na watu wa Hajuri katika kuwapiga vita hawa mahuthi, lakini Allah akakadiria kuangushwa au kushindwa kwa ahli sunna na kuangushwa ile Darul Hadith biDammaj.
Kwa wanasema Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, kwa upande wa marafidha Mashia, baada ya kuanguka kwa Dammaj, tulikuwa tunafahamu kwamba hatua inayofuata, kwamba hatua ya pili ni Ma'bar. Wa bilfi'li faqad asbaha bainana wa bainahum jabalun faqat, na kwa vitendo pamekuwa baina yetu na baina yao ni mlima tu. Yani ukitoa mlima basi ndio mpaka uliokuwepo baina Rafidha na watu wa Ma'bar. Akasema hadha baada suquti qaryati Samh, na hii ni baada ya kuanguka mji wa Samh, yani walipigana na watu wa Samhi wakauangusha, ukaanguka mji wa Samhi wakauchukua Rafidha, allati tu'tabaru albawabatu arraisiyya lima'bar, ambao unazingatiwa kuwa ndio lango kuu la kuingilia mji wa Ma'bar min jihati algharbi, katika upande wa magharibi. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahullah, fajarat wasatatun bainana wa baina al-hawtha, wakapita wapatanishi baina yetu sisi na baina mahuthi. Thumma jaat alwasata bihadhihi alwathiqa jahizatan litawqi', kisha wakaja hao wapatanishi wakiwa pamoja na huu wathiqa, hali ya kuwa tayari umekwisha andaliwa kwa ajili ya kutia saini. Sasa wewe Hasnuu unaosema kwamba ameuandika Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, aliuandika wathika huo wapi kama si uongo? Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wa kana amamana khiyaraini, na kukawa mbele yetu kuna khiyari mbili, kuna mambo mawili, moja tuchague katika haya, imma alharb, ima kuingia kwenye vita pamoja na mashia, au aqdu hadha sulh, au kufanya hii sulhu, au kufunga hii sulhu kwa kutia saini kwenye huu mkataba. Kwa hiyo tuchague moja, tukubali mkataba ambao mashia wameuleta, au tukubali kuingia katika vita pamoja na mashia. Moja katika mambo mawili, hakuna la tatu. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, fabittu tilka al-layla, nikalala usiku ule, astakhiru Allah azza wa jal, nikiwa namuomba istikhara Allah azza wa jal, fakhtartu sulha, nikachagua sulhu mimi. Wa nahnu na'lam, na sisi tunafahamu, anna fil wathiqati sharran, kwamba katika wathika kuna shari, walakin dafa'na biha sharran a'zam, lakini tumezuia kupitia wathika shari iliyokuwa kubwa, nako ni kuingia katika vita, na jambo hilo lingepelekea kumwagika kwa damu za wengi miongoni mwa Waislamu ambao ni abriya. Sasa tunamtaka Hasnuu athibitishe ni lini na wapi Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam aliuandika huu wathiqa, na akishindwa kuthibitisha jambo hilo basi fahamuni ya kwamba Hasnuu ni mtu ambaye kadhabun afak, ni mtu mrongo, ni mtu mrongo. Nukta ya nne katika maneno yake Hasnuu aliposema mimi siungi mkono bid'a zake, yani bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kwa hapa Hasnuu anamtuhumu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo sisi tunachomtaka Hasnuu hadana Allah wa iyah awabainishie Waislamu ni bid'a zipi zilizobainika kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ambazo yeye haziungi mkono bid'a hizo ni zipi, na akishindwa kufanya hivyo tunachelea kwamba asije akaingia katika yale aliyotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale ambayo ameyatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayesema kumwambia ndugu yake au kumwita ndugu yake ewe kafir, basi kwa hakika umerejea mmoja katika wawili hao huo ukafiri, ima kwa yule ambaye ameitwa ikiwa kweli ni kafir, au kwa yule ambaye amemwita mwenzake ikiwa yule aliyeitwa sio kafir. Na hapa nataka niyanukuu maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kama fi silsilati al-huda wan-nur, بعد أن تكلم معنى حديث من قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. Alipo baada ya kuyazungumza maneno ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema atakaposema mmoja atakaposema mtu kumwambia ndugu yake akamwita ewe kafir, Mtume anasema kwa hakika umerejea kwa mmoja katika wawili hao huo ukafiri. Akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakin uridu an ulhiqa bihi man badda'a musliman, lakini mimi hapa nataka kumuingiza kwenye jambo hilo yule ambaye amembidaisha Muislamu. Kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema hapa pia anaingia yule ambaye mwenye kumbidaisha Muislamu. Fa imma an yakuna hadha almuslim mubtadi'an, fa imma an yakuna hadha almuslim mubtadi'an, ima atakuwa huyu Muislamu ambaye amebidaishwa atakuwa ni mtu wa bid'a, wa illa fahuwa almubtadi', na ikiwa huyu aliyebidiishwa si mtu wa bid'a, basi yule aliyembidaisha yeye ndo atakuwa mtu wa bid'a. Wa hadha huwa alwaqi' alladhi qultuhu anifan, na hii ndiyo hali halisi ambayo nimeisema hivi punde. Akasema anna shababana biubaddi'u, yani yubaddi'u, anna shababana biubaddi'u alulama, kwamba vijana wetu wanawabid'isha maulama kama akina Hasnuu hao, wanawabid'isha kina Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Anasema vijana wetu wanawabid'isha maulama, wahum alladhina waqa'u fil bid'ah, na ilhali wao ndio ambao wametumbukia katika hiyo bid'a. Wao wanawabid'isha watu, lakini ilhali wao ndio ambao wametumbukia katika bid'a. Walakinnahum la ya'lamun, lakini wao hawajui kwamba wametumbukia katika bid'a. Wala yuriduna albid'a, wala hawakusudii kufanya bid'a, bali yuharibunaha, bali wao wanazipinga hizo bid'a. Lakini njia ambayo wanaitumia katika kuzipinga hizo bid'a kwa kuwabidaisha wanawazuoni wamekosea, sio njia ya sawa sawa. Akasema lakin yusdaqu alaihim qawlu man qala qadiman, lakini pana sadiki juu yao au panasadikishwa juu yao kauli ya yule ambaye aliyesema zamani, auradaha Sa'du wa Sa'dun mushtamilu ma hakadha ya Sa'du turadu al-iblu. Wanasema maneno haya aliyasema Malik ibn Rabi'a. Malik ibn Rabi'a alikuwa na ngamia wake akiwachunga, akiwapeleka machungani. Mara moja alipata udhuru kwa sababu ya kuuguliwa na ahli yake, basi akashindwa kuwapeleka wale ngamia zake machungani kwenda kuwanywesha maji. Akamtuma ndugu yake ambaye akiitwa Saad ili awapeleke kwenye machunga akawanyeshe maji. Lakini Saad yeye hajui namna ya kuwanyesha maji ngamia. Sasa wakati wa kwenda kule, falabisa wanasema falabisa akavaa, yani akavaa fashtamala, wanasema fashtamala ay labisa alishtimal, akavaa ishtimal. Ishtimal si nguo ambayo mtu anaweza kuchungia ngamia, Si nguo ambayo mtu anaweza kuwapeleka ngamia kwenye machunga wakaenda kunyweshwa maji. Kwa akavaa ishtimali, kutokana na vazi ambalo lovaa alishindwa kuonyesha ngamia. Kwa akasema auradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamilun, amewanyesha Saadi na Saadi yenyewe amevaa ishtimal. Ma hakadha ya Sa'du turadu al-ibl, sivyo kama hivi wanavyonyeshwa ngamia ewe Saadi. Ala kulli hal, kwamba hii ni mathali ambayo Waarabu wanaitumia kumpigia mfano kila yule ambaye anayelifanya jambo au analiendea jambo katika milango iliyokuwa sio yake, kama walivyokuwa hawa vijana wakiwa wanawabidiisha wanawazuoni katika njia ambazo si za sawa. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema maneno haya yusdaqu alaihim qawlu man qala qadiman, panasadiki juu yao kauli ya yule ambaye alisema zamani, auradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamilun ma hakadha ya Sa'du turadu al-iblu. Lidhalik, anasema kwa ajili hiyo, nahnu nansah shababana, sisi tunawanasihi vijana wetu, ayaltazimu bilkitabi wassunna, walazimiane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hududi ilmihim, katika mipaka ya ilmu zao, wala yatatawalu ala ghairihim, wala wasiwaparamie wengine, mimman la yuqarrinuna bihim ilman wa fahman wa rubbama salahan, wale ambao hawaendani nao kielimu wala kiufahamu, na huenda wasiendane kabisa katika upande wa salah, katika wema, pia wasiendane nao kabisa. Sasa tukimchukua Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na hichi kifaranga cha kisaafika Abu Muhammad Hasnuu, wapi na wapi? Aina thara wa aina thuriya baina al-mashriqain fabisa al-qarin, ni watu ambao hawalingani kabisa. Allahu musta'an. Lakini mwisho nataka nifungie maneno yangu kwa suali ambalo waliulizwa Sheikh al-Allama Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, wadhalika khilala muhadharatin alqaha fi jami'ati al-Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyya. Na haya kupitia hayo yalikuwa ni kupitia muhadhara ambao waliutoa Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen katika chuo cha Muhammad ibn Saud al-Islamiyya. Aliulizwa samahatu Sheikh, kathura al-manahij fi hadha az-zaman fa asbaha ba'd al-ikhwa yubaddi' wa yukaffir, fama huwa mizan al-bid'a wal-kufr alladhi nazinu alayhi hadhihi al-umur. Aliulizwa pamekithiri manahij katika zama hizi, pakawa baadhi ya ndugu wanabidiisha na kukufurisha. Basi ni ipi mizani ya bid'a na ipi mizani ya kufuru ambayo tuwe tunapima juu yake mambo haya? Faajaba rahimahullah bima yali, akajibu kama ifuatavyo: Almanahij walmadhahib laysat walidatu asrina hadha, anasema hizi manahij na madhahibu mbalimbali si zenye kuzaliwa katika zama zetu hizi, bali hiya kadima, bali ziko zamani kabisa. Hizi manahiji mbovu tunazoziona leo ambazo wako nazo hawa vijana katika kubidaisha watu na kuwakufurisha watu, hizi ziko zamani. Wannasu mukhtalifun, na watu wametofautiana. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala yazaluna mukhtalifin, wala hawataacha kuwa ni wenye kukhtilafiana, kwa maana ahlu zayg wadhalal, kama qala dhalika almufassirun, kama walivyosema watu wafasirina, baadhi almufassirin, kwamba wanakusudiwa hapa watu wapotevu Hawatuacha kukhtilafiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa aliwarehemu Mola wako ambao ni watu wa haki. Walidhalika khalaqahum, na kwa kupitia huko kukhtilafiana ndio Allah amewaumba wao. Watammat kalimatu rabbik, na limekwisha timia neno la Mola wako, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, kwamba nitawakusanya kwenye jahannam majini na watu wote ambao walikuwa katika upotevu. Aya nambari 118 ya sura Hud mpaka aya nambari 119. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, walakin Allah jalla wa ala rasama lana manhajan nasiru alayhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuchorea njia tunapita juu yake, wala naltafit ila ma siwa, wala hatuelekei kwenye njia nyingine kinyume na njia hiyo. Wa huwa manhajul kitabi was sunna, na hiyo ni manhaji ya Qur'an na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka sawa sawa, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subula, wala msifate njia za michepuko. Fatafarraqa bikum an sabilihi, itakufarikisheni njia hiyo kutokana na njia yake. Dhalikum wasakum bihi, hayo na kuhusieni kwayo, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nambari 103 ya suratul An'am. Akasema wa antum taqrauna fardan, na nyinyi mnasoma kwenye suratul Fatiha, fi kulli rak'atin min as-salawati al-maktuba wal-manduba, katika kila rak'a kwenye sala za faradhi na sala za sunna. Qawluhu ta'ala, mnasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Ghayril maghdubi alayhim, na sio njia walioghadhibikiwa juu yao, wala dhalin, wala waliopotea. Akasema wasiratul mustaqim, na njia iliyonyooka, huwa siratullahi subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka sawa sawa. Wa huwa almanhaju sahih, na hiyo ndiyo njia iliyokuwa sahihi. Fa alaina an nulzima hadha almanhaj, kwa hiyo ni juu yetu kulazimiana na manhaji hii. Wa an nad'u ilayhi, na kuilingania njia hiyo. Wa an nuhadhira mimma khalafa, na kutahadharisha yale ambayo yalikwenda kinyume na njia hiyo. Wa amma qadiyatu at-tabdi' wat-takfir, ama kuhusiana na qadhiya inahusiana na mambo ya kubidiisha na kukufurisha, fahadhihi laysat likulli ahadin, basi qadhiya hii haikuwa kwa kila mtu. Walakinaha taudu ila alulama almutakhassisin, lakini narejea kadhia hii kwa wanawazuoni tena waliokuwa mahususi katika jambo hilo. Alladhina yutabiquna alahkama ala mawadhi'iha, ambao wanazitabikisha hukumu juu ya mahali pake. Faman kana yastahiqu at-takfira, basi yoyote aliyekuwa anastahiki kukufurishwa, bi an irtakaba naqidan min nawaqid al-islam yukaffar, kama yule ambaye amefanya kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu, huyo atakufurishwa.
Waman irtakaba amran yaqtadhi at-tafsiqa yufassaq, na yule ambaye amefanya jambo lenye kupelekea kufasikishwa atafasikishwa. Kama irtakaba kabiratan min kaba'iri dhunub fa innahu fasiq, kama yule ambaye ametenda dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, basi huyo atakuwa ni fasik. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi wale ambao wameamini, in ja'akum fasiqun, atakapokujieni fasik, binaba'in, na habari yoyote, fatabayyanu ay fatathabbatu, itafutieni uthibitisho, an tusibu qauman, msije kuwahukumu watu, an tusibu qauman, msije mkawahukumu watu, bijahala, kwa kutokujua, kwa sababu ya kupokea habari za mtu ambaye ni fasik. Msije mkawahukumu watu kwa kutokujua, kwa sababu ya kupokea habari za mtu fasik, kwa sababu mtu fasik habari yake haichukuliwi mpaka ichunguzwe. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa juu ya yale ambayo mmeyafanya ni wenye kujuta. Baada ya kumhukumu mtu pasi na kutokujua, mkawa ni wenye kujuta kwa yale ambayo mmeyafanya. Suratu Al-Hujurat aya nambari 6. وقال تعالى ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 7 suratul Hujurat, lakini Allah subhanahu wa ta'ala habbaba ilaykumul iman, amewapendezesheni nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo imani katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykumul kufra, na akauchukiza kwenu nyinyi ukafiri, mkawa ni wenye kuuchukia, walfusuqa walisyan, na ufasik na maasi. Kwa faman irtakaba naqidan min nawaqid alislam yukaffar, yoyote atakayefanya kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu basi atakufurishwa. Waman irtakaba kabiratan min kaba'iri dhunub duna al-kufri wa duna ash-shirk yufassaq, na yoyote yule ambaye atakayefanya dhambi kubwa katika madhambi, ukitoa ukafiri na ukitoa shirki, basi atafasikishwa. Waman amila amalan laysa alayhi amru rasuli sallallahu alayhi wasallam yubadda, na yoyote yule ambaye aliyefanya tendo lolote hakuna juu yake amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atabidaishwa. Akasema fahadhihi dawabitun namshi alaiha, hivi ndio vidhibiti ambavyo tunakwenda navyo. Amma naj'alu at-takfira wat-tafsiqa wat-tabdi'a biduni dawabit, bal nattakhidhuhu litashaffi wan-nakaya bil-akharin, fahadha yarji' ala man qala. Akasema ama kujalia jambo la kukufurisha na jambo la kufasikisha na jambo la kubidiisha pasi na kupitia vidhibiti vya kisheria, bali tukawa tunalifanya jambo hilo kwa lengo la kujiponya na lengo la kujitakasa kwa wengine, kwa maana kuwaona kwamba sisi ndio tuko sahihi, wengine hawako sahihi, tukawabidaisha, au sisi tukajitakasa kwa kuwabidiisha wengine kwamba wao watu wa bid'a na sisi ndio watu wa sunna. Kufanya hivyo pasi na kupitia vidhibiti vya kisheria, anasema fahadha yarji ala man qala, jambo hilo huwa ni lenye kurejea kwa yule ambaye ameyasema maneno haya. Hilo ni lenye kurejea kwa yule ambaye ameyasema maneno haya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Man kaffara akhahu, yeyote ambaye amemkufurisha ndugu yake, au qala, au akasema ya adui Allah, akamwita ndugu yake ewe adui wa Allah, au ya fasiq, au ewe fasiq, wa huwa laysa kadhalik, na huyo ndugu yake hayuko hivyo, raja wabalu dhalika alayhi, litarejea dhambi la jambo hilo juu yake, dhambi hilo litarejea juu yake. Wal hadith rawahu al-Bukhari fi al-Adabi al-Mufrad. Akasema Sheikh al-Fawzan, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fal-amru khatirun jiddan, kwa jambo ni la hatari sana, ala al-insan an yahfadha nafsahu min, ajilazimishe mtu kuihifadhi nafsi yake kutokana na jambo hilo. Wa antum ya talabat al-ilm, na nyinyi wanafunzi, alaikum bilishtighal fi talab al-ilm, jilazimisheni kushughulika na jambo la kutafuta ilmu. Wa fi dirasati al-manahij wal muqarrarat allati qurrirat alaykum, na pia mjilazimishe katika kusoma kupitia syllabus na miqararati ambayo imeandaliwa juu yenu. Walakum fi dhalika shaghilun adhim, na nyinyi katika hilo na jambo kubwa lenye kuwashughulisha. Wala tatakallamu fi at-takfir wala fi at-tafsiq wala fi at-tabdi', wala msizungumze katika jambo la kukufurisha wala jambo la kufasikisha wala jambo la kubid'isha, hatta tataallamu, mpaka kwanza mjifunze. Wayakuna indakum takhassus, na kuwe kwenu nyinyi kuna takhassus fi dhalik, yani mmetakhassas katika mambo hayo. Watusdiruna alahkama fi mawatiniha, na mkaweza kuzitoa hukumu katika sehemu zake. Fatutliquna kalimata alkafir ala man yastahiqu alkufra, mkaweza kulitumia neno kafir juu ya yule ambaye anastahiki kukufurishwa, juu ya yule ambaye anastahiki ukafiri. Watutliquna kalimata alfasiq, na mkaweza kulitumia neno fasik ala man yastahiqu alfisqa, kwa yule ambaye anastahiki ile fisqa. Watutliquna kalimata almubtadi' ala man yastahiqu at-tabdi', na mkaweza kulitumia neno mubtadi', yani mtu wa bid'a, juu ya yule ambaye anastahiki kubid'ishwa. Ay hatta tastati'u an tad'u al-umura fi mawadhi'iha, mpaka pale mtakapokuwa ni wenye uwezo wa kuyaweka mambo katika mahala pake. Wa illa fa inna hadhihi al-alfaz idha asdartumuha min ghairi dawabit shar'iyya fa innaha satarji alaykum antum. Lakini anasema wa illa, na ukitoa hilo au ukiachia hivyo, hakika matamko haya ya al-kafir wal-fasiq wal-mubtadi' pale mtakapoyatoa min ghairi dhawabitin shar'iyya, pasi na vidhibiti vya kisheria, fa innaha satarji alaykum antum, haya yatakurejeeni nyie wenyewe. Kwa usijione kwamba wewe ni mwamba ukawa umekaa unatoa hukumu, huyu Muhammad al-Imam mubtadi' na mimi niko mbali na bid'a zake. Ikiwa kwa mujibu wa vidhibiti vya kisheria sio mubtadi', wewe ndio utakuwa mubtadi'. Kwa hiyo tunatahadharisha hawa vijana wa vurugu hawa, wakina Hasnuu, kina Abu Umairi, Adam Khamis, na kina Abu Muhammad Salim Ali, hadana Allah wa iyahum, wote hawa katika vijana wa fitan, wajiepushe na haya mambo, kwa sababu kufanya hivyo ni jambo ambalo litawapelekea wao ndio kuingia katika bid'a. Ikiwa yale wanayosema hakuna ndani yake vidhibiti vya kisheria vinavyomuingiza mtu katika huo uzushi. Na ukitaka fatwa hii ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, unaweza ukarejea katika kitabu Al-Qawl al-Badi' fi tahdhir ash-shabab min khuturati at-takfir wat-tafsiq wat-tabdi' Ambacho amekusanya na kukiandaa Abu Abdurrahman Humud Ar-Rafi'i, Abu Abdurrahman Humud Ar-Rafi'i. Kadhalika pia unaweza ukarejea katika kitabu At-Taqrir fi Hukmi au risala At-Taqrir fi Hukmi Khuturati At-Takfiri wa At-Tafjir kilichoandikwa na Sheikh Suleiman Abul Khail. Kirejea katika ukurasa safha nambari 75 ameiweka hii fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na hizi zote ni katika risala ambazo ni raia nafi'a li talib al-ilm, ni risala raia wa nafi'atun jiddan li talib al-ilm. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.